Unafahamu kwamba moyo ni injini ya maisha, na ikitokea umetulia tu basi jua haupo kabisa, yani tunakupoteza. Lakini pia kuna vyakula ambavyo tumekuwa tukivitumia mara kwa mara, ni hivi ambavyo huwa vinatuharibu kimya kimya. Ndio maana leo changamoto za moyo haziishi, mara shambulio la moyo, mara umeme, mara presha kupanda, mara presha kushuka, mara mishipa mara moyo umetanuka, mara mishipa ya moyo pia imepanuka, imetanuka. Basi aujue hizo changamoto zinatokana na nini? Zinatokana na vyakula tunavyotumia. Vyakula tunavyotumia havitujengi, baada ya kuvitujenga vinatubomoa. Sasa leo nitakuelezea ni vyakula vipi ambavyo ukivitumia vinaendelea kubomoa moyo wako, vinaendelea kutengeneza matatizo ambayo baadaye sasa hivi ni matatizo ambayo yanawatesa watu wengi, na tumeenda mbali zaidi, tumeyaita ni matatizo sugu, ni matatizo ambayo ni changamoto kubwa. Lakini kwetu sisi hizi sio changamoto sugu, zinakaa sawa kabisa. Kama una presha, umeteseka na presha, teseka na kisukari, stroke, hujielewi, hauelewi pa kwenda, umetumia tiba nyingi na hujakaa sawa, basi leo ndo suluhisho umelipata. Wasiliana na mimi hapo ili uweze kupata program sugu. Kama ugonjwa unaitwa sugu, kwa hiyo unachotakiwa kufanya pia ni kupata program sugu. Moja ya program sugu unayotakiwa kufanya ni kufunga, kula milo miwili kwa siku. Sasa leo tuko huko, leo naongelea vyakula ambavyo vinaharibu moyo wako, vinavyoharibu moyo wako moja kwa moja inaharibu na mishipa ile ambayo ina supply damu kwenye moyo wako. Namba moja ni vyakula vya kukaangwa. Au tuseme ni vyakula vyenye mafuta mengi ambayo mara nyingi huwa vinajaza mafuta mabaya ambayo yanasababisha mishipa kuziba. Ndio maana mtu yoyote ambaye ana pressure basi hakikisha mara nyingi unakuta ana bad cholesterol, ana cholesterol nyingi sana ambayo iko ndani ya mwili wake. Sasa vyakula vya kukaangwa, sisi leo ndo watu wala chipsi, leo ndo wala mandazi, leo ndo tunakula samaki za kukaangwa, nyama za kukaangwa. Ndugu yangu, hiyo ni hatari kwa afya yako. Epuka vyakula vyote vinavyopita kwenye mafuta ambayo tunasema ni tunaita ni trans fat. Trans fat ni hatari kwa afya yako. Ndio maana hata wapo watu wengine hapa nilikuwa naongea nao juu ya ulaji wa kitimoto wanaopita kwenye trans fat, hilo ni hatari kwa afya yako. Lakini namba mbili tunasema nyama nyekundu nyingi. Nyama nyekundu nyingi, hapa tunachokiongelea inakuwa na cholesterol nyingi ambayo inapelekea shambulio la moyo pale ambapo umepitisha kwenye mafuta. Umepitisha kwenye mafuta, umekaanga, umeongezea vitu. Ukishaongezea vitu, lazima utaharibu moyo wako, lazima utapata pressure, lazima utapata shambulio la moyo, lazima pressure ipande, lazima pressure ishuke, na pengine unaweza ukaugua zaidi changamoto ya kisukari, ingawa leo hatuongelei hiyo. Kwa hiyo hakikisha mafuta usipitishe kwenye mafuta. Lakini pia namba tatu tunasema ni vyakula vya viwandani. Sisi ndo tunakula sausage, biskuti, pizza, chips za pocket, si burger. Hivyo ni vyakula ambavyo vinakuwa vya viwandani, unakuta vina chumvi nyingi, vina mafuta mengi, lakini pia vina sukari ambayo vinashusha afya ya moyo wako. Ndio maana sasa hivi majanga, changamoto za kiafya hazikomi kwetu. Ni kwa nini? Kwa sababu kwenye mlo, kwa sababu afya yetu tunaanza kuijengea kwenye sahani, tunaanza kuijengea jikoni. Ndio maana wengi afya zao zinadorora kwa sababu hawajagundua wafanye nini, jiko lako lisemeje, sahani yako iende vipi? Ndio maana sasa hivi imekuwa ni changamoto, watu wengi hatuimariki. Kwa nini? Ni kwa sababu bado tunaendelea kutumia vyakula vya viwandani. Tunakula biskuti, mafuta pale hapo, chumvi ipo, especially ile processed salt ambayo ipo, ambayo tunasema ni table salt, ambayo mara zote unakuwa pia haijapikwa moja kwa moja, yani tunakula bado mbichi kwa sababu tunanyunyizia. Ni hatari kwa afya yako. Lakini pia tuna pombe na soda ambayo tunasema huwa inapandisha shinikizo la damu na kuharibu misuli ya moyo. Sasa hivi hakuna mtu ambaye, yani wachache sana, unakuta kila ukienda akamnyweso kapo lazima mtu apige pombe. Lakini pia soda, shushie Pepsi Big hapo. Ndugu yangu, hizo zinapandisha shinikizo la damu kwa sababu zinakuwa na asidi. Hakikisha unazikimbia. Kitu cha kwanza unachotakiwa kukimbia ni soda. Ndio maana ambazo zimeshapita nimeshaongelea madhara ya kutumia soda. Ni madhara yapi ambayo tunayapata tunapokuwa tunatumia soda kila siku? Hakikisha unakimbia soda, hakikisha unaikimbia kabisa, kwa sababu Unaharibu moyo wako, unaharibu misuli ambayo inalinda, ina supply damu kwenye moyo. Lakini pia chumvi nyingi kwenye chakula ambayo mara nyingi hii hapa husababisha presha ya damu inayoleta mzunguko mkubwa nini kwenye moyo. Pressure ambayo tunasema ni chumvi, chumvi ikimbie chumvi. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ile table salt ni hatari kwa afya yako, na pengine chumvi mbichi ambayo haijapikwa kwenye chakula tunaiwekea pale mezani, tunasema hiyo ndio chumvi mbichi ambayo tunaiwekea mezani ikimbie, kwa sababu pia hata hii inakupa shida. Lakini chumvi ya mawe, ndio maana ukiingia kwenye program, kwenye darasa letu la program utapata vitu vingi sana. Ndio maana watu wengi pia kuna vyakula ambavyo walikuwa wamekatazwa ila wamevitumia na bado hawajapata shida na wameimarika zaidi. Ndio maana kama upo hapo una changamoto ya pressure, una changamoto ya kisukari, basi tuna program maalum ambayo tumeshaianzisha. Utapata mfumo wa lishe kabisa utakao kusaidia kuondokana na changamoto hiyo. Kwa hiyo chumvi achana nayo. Lakini pia mwisho ni sukari nyingi, keki, ice cream, juisi za viwandani vinasababisha sukari na unene ambayo ni adui mkubwa sana wa moyo, kwa sababu unajua hizi changamoto za kisukari zinaambatana, zinabebana, zinachukuana. Kwa hiyo unapokuwa unatumia sukari nyingi, end product ya sukari ni nini? Ni mafuta. Lakini ukishakuwa na mafuta itakusababishia nini? Itaharibu kongosho. Ndio maana wengi wamekuwa wakisema tumetumia atiba nyingi za kisukari hatuponi. Huwezi kupona kama hujatibu kongosho. Kuna watu wengine wanakuambia tunatumia dawa za pressure kila siku hatuponi. Huwezi kutibu pressure kama hujatibu mishipa. Lazima uanze kutengeneza mishipa, lazima ili uanze kutengeneza vyanzo vya tatizo. Kwa hiyo unapokula sukari una asili kongosho yako. Unapokula sukari, ile end product ya sukari ni mafuta, unatengeneza unene. Ukishatengeneza unene tayari ni adui mkubwa wa moyo wako. Kwa hiyo hivi ni vyakula ambavyo ndugu yangu ukiendelea kuvitumia, ukiendelea kuviabudu, ukiendelea kila siku lazima uwe navyo, basi jua unajitengenezea mazingira baadaye ya kuwa na changamoto ya moyo. Kama una changamoto yote ya kiafya, niandikie hapo. Una vidonda vya tumbo, niandikie vidonda vya tumbo. Una asidi, andikia asidi. Una bawasiri, andika bawasiri. Una pressure, niandikie neno pressure. Una changamoto yote ya kiafya, niandikie jina la changamoto ambayo inakutesa na mimi nitaweza kukupatia suluhisho. Kama ni mara ya kwanza kupatia channel yetu ya JWS Herbal Clinic, basi usahau kusubscribe na comment ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata dondoo za kiafya tunazozituma kila siku. Karibu na Mungu apate kukubariki.